Kwingineko ni kwamba maeneo ya pwani huwa na joto jingi tu na kinywaji cha sharubati na juisi huwa maarufu sana miongoni mwa wakazi, lakini siku hizi biashara ya sharubati zenye virutubisho vya afya imekuwa maarufu mno.
Na basi kupata ukweli kuhusiana na sharubati hizo, Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Tuwe radhi, naarifiwa kwamba taarifa hiyo kidogo ina hali ya mshike mshike, lakini mara nyingi nakuona katika mapishi yako katika Viusasa unakuwa na masuala kama haya ya kufundisha watu kupika na kadhalika, lakini sijui sharubati umeiweka wapi katika masuala ya kutayarisha maandalizi ya vyakula na kadhalika. Kuna wengine husema kwamba ni kila chakula napenda maji tu, maji ya moto. Je, sharubati huwa inadhuru wakati unapokula chakula ama ni
Unajua sharubati ni mojawapo ya vitu ambavyo vinachangia mwili kupata umajimaji. Mbali na maji ambayo tunakunywa, sharubati pia tunastahili kunywa. Sasa wakati unapokula na unakunywa sharubati, unakuwa huifanyii haki ama huyafanyii haki yale matunda ambayo yametengenezwa na sharubati ile. Kwa hivyo kuchanganya na chakula na matunda kwa kawaida unafaa ule kama ni dakika 30 ama 20 kabla ama baada ya kula.
kwa kuchangana na chakula
No. Kwa hivyo sharubati ni vizuri ule wakati ambapo umeshakula ama kabla ya kula.
ama kabla ya kula? Naam, mafunzo mazuri hayo. Basi tupate taarifa hiyo moja kwa moja sasa hivi, naarifiwa kwamba iko tayari.
Mamilioni ya Wakenya hupenda sana vyakula vyenye mafuta, sukari na chumvi ili mradi kiwe kenye ladha na wepesi wa kula. Wasilojua ni kuwa chovya chovya hii huathiri afya. Lakini katika mkahawa huu wa Real Health Juice Parlour utapata vyakula vya virutubishi vinavyotokana na mboga asilia na matunda.
Hii ilitokana na baada ya kuona vile watu wanateseka na magonjwa ambayo tunaweza tukaizuia tukikunywa juices ambazo ziko 100% pure.
Mojawapo ni juisi inayotengenezwa kupitia mboga kama vile mchicha au spinach, kabeji nyekundu na matunda kama vile nanasi, parachichi pamoja na bidhaa kama vile karoti, tangawizi, zote kuchanganywa kwa pamoja. Juisi kama hizi huwa na virutubishi mbalimbali.
Kuna iron ndani yake, kuna zinc, kuna magnesium.
Madini ya manganesi au magnesium yanasaidia misuli kufanya kazi vyema. Kalishiamu au calcium inasaidia kuimarisha meno na mifupa. Madini ya chuma yakiwa na umuhimu wa kuongeza damu mwilini. Potasi au potassium nayo kusaidia kuondoa tatizo la kutopata choo au kuzuia maambukizi kwenye tumbo. Anapokunywa juisi, Susan Wambui anafahamu fika umuhimu wa vyakula vya virutubishi vinavyotokana na mboga asilia na matunda. Mwaka 2014 alitambua anaugua saratani ya matiti. Pilka pilka za kutafuta matibabu zikaanza. Miaka mitatu baadaye mambo yakaenda mrama zaidi.
Liporudi ovaries ikabidi nitolewe sehemu yote, ovari yote zote. Baadaye nikafanyiwa treatment nikamaliza.
Alipoteza kilo zaidi ya 25, marafiki wakamtenga na kukata tamaa ya maisha, ila kubadili nia ya kutafuta mwafaka kupitia unywaji wa juisi za matunda na mboga kila siku kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Raw natural juice will, in my belief, have much nutritious values. It will be a wide topic of discussion because it has very many things that you will find beneficial.
Takwimu zikionyesha kuwa magonjwa hayo yasiyoambukizwa huchangia asilimia 63 ya vifo kote duniani kila mwaka. Nchini Kenya, zaidi ya asilimia 50 ya wagonjwa wanaolazwa hospitali ni kupitia magonjwa hayo, huku ikisababisha vifo vya asilimia 55.